Hii ni ripoti ya Ayo TV na millardayo.com na inatokea Wizara ya Fedha na Mipango, ambapo Agosti 31 mwaka 2021 Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba alitia saini marekebisho ya kanuni za tozo za miamala ya kielektroniki za kutuma na kutoa fedha mwaka 2021, lengo likiwa ni kupunguza viwango vya tozo za miamala kwa asilimia 30 na asilimia 10 kwa watoa huduma, huu ukiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Samia Suluhu Hassan ambaye alielekeza tozo zipitiwe upya baada ya kusikia kilio cha wananchi kuhusu tozo hizo. Leo Septemba 1 mwaka 2021, Waziri Mwigulu Nchemba amezungumza na waandishi wa habari na amefafanua kuhusu asilimia 30 ya makato na asilimia 10 ya watoa huduma, na amefafanua kuhusu makato wakati wa kutoa na kutuma fedha. Jina langu ni Malongo Mbeho, mwenzangu ni Edwin Kamungisha.
Na kushukuru. Hii asilimia 30 ni kila moja kwenye vile viwango vilivyokuwa vinakuwepo. Ile ya upande wa serikali inaenda kupunguzwa kwa asilimia 30. Asilimia 30 kwa hesabu ya haraka haraka, kama ilikuwa 10 inakuwa 7. Kama ilikuwa 20 na ilikuwa 27 inakuwa 22. Kama ilikuwa 1000 na kama ilikuwa 1100 ukiondoa kwa asilimia, kama ilikuwa 1100 ukiondoa kwa asilimia 30 inakuwa 1000 kamili. Kama ilikuwa 2000 inarudi kuwa 1000 kama na 700. Kwa hiyo ni asilimia 30, alafu asilimia nyingine inakuwa kwenye zile zilizokuwa za zile za upande wa watoa huduma. Zenyewe ni 10% na zinaangukia kwenye ile tofauti ya kutuma kwenda kwenye miamala mingine. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwa sababu tu watoa huduma viwango vyao haviko uniform, yani Tigo anaza kwake, Voda anaza kwake, na anaza kwake, lakini more or less kwa kiwango kinachokaribiana ni kama vile vinaenda kuianisha ikaribiane na ile ambayo inafanana na ile ya kutuma kwenye mtandao unaofanana. Lakini swala pili umesema wengine walikuwa wanasema kwamba anakatwa anayetuma na yule anayepokea anakatwa. Ni waombe pia ili Watanzania tuelewane vizuri tu. Siku hizi naomba sana Watanzania kwenye hili tuelewane sana. Siku hizi biashara zinahamia pia kwenye teknolojia. Yaani watu tusichukulie tu kama vile anayetumiwa mara zote ni mtu aliyepewa tu msaada. Tutakuwa tunakosea tukifanya hivyo. Tukichukulia kwamba aliyetumiwa kwamba mara zote aliyepewa tu msaada, tutakuwa tunakosea. Siku hizi kwa mfano mimi hapa nimemtuma fundi anisaidie kujenga nyumba kijijini pale. Au fundi nimemtuma anapaua anajenga jengo la dispensary ambayo tunachangiana na wanakijiji. Ninayelipa ni mimi huku. Siku nikimtumia fundi fedha ile si msaada, yani ni kipato chake. Kwa hiyo kwenye tathmini kwetu huku wapo wanaowatumia wategemezi wao, ni sehemu, ni component ipo. Lakini wapo ambao wanapokea kipato chao. Anakuwa amepokea kipato chake. Sasa mtu akipokea kipato chake ndo haya tunasema, lakini ni ngumu sana kutenganisha sasa yupi ni yupi. Lakini sasa kwa sababu tunachojenga ni nchi yetu, tukasema huyu naye aliyepokea matumizi yanaweza yakawa yako tofauti, na yeye anatakiwa achangie, kwa sababu huyu yupo pia naye aliyepata kipato chake.